Nipo nyumbani, ninapokula neno la kiroho na ninapohudumiwa, na kwa neema ya Mungu nami napata nafasi ya kukuhudumia. Kwa hivyo Bwana kubariki wewe uliyefika kwa ibada hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya maisha katika Kristo. Neema ya maisha katika Kristo. Kuna neema ya maisha katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Hivyo kitabu ni kile cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai mlango wa pili mstari wa kwanza. Wakolosai mlango wa pili kuanzia pale mstari wa kwanza. Haleluya. Paulo anaongea maneno haya: maana nataka nyinyi mjue jinsi ilivyo kuu tumaini yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasio niona uso wangu katika mwili. Paulo, hizi ni barua za Paulo alipokuwa akiziandika. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu tumaini yangu. Paulo anaongea maneno haya akieleza watu wamuelewe ile tumaini ambayo iko ndani yake, ule wito ambao yeye yuko nao. Pamoja na kwamba ameitwa, lakini ako na kiu ya watu wakasimame, ako na kiu ya watu wakaendelee. Maana anasema, maana nataka nyinyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu. Juhudi ile ilikuwa ndani ya Paulo ni ya kuhakikisha ya kwamba wale waliomjilia Kristo kwamba wao wako katika hali ya kusimama. Amen. Wako katika hali ya kusimama. Msili njoo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi hatustahili kuacha ile juhudi ambayo Paulo anaiongelelea. Anasema nataka mjue juhudi niliyo nayo kwa ajili yenu. Juhudi ile iliyo ndani ya Paulo kwa ajili ya wateule. Anasema maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu. Paulo si yeye tu, lakini anaongelelea habari za juhudi iliyo ndani yake iliyowekwa na Kristo kwa ajili ya wateule ama kwa ajili ya kanisa. Amen. Anasema juhudi niliyo nayo kwa ajili yenu nataka muijue. Haleluya. Na kwa ajili ya wale waliondokia na wale wasio niona uso wangu katika mwili huu. Ile juhudi niliyo nayo mimi Paulo, nataka nyinyi mjue si ya kawaida kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale waliondokia na wale ambao wasioniona mimi katika mwili huu. Wafahamishwe kwamba Paulo ako na juhudi ili waweze kusimama, ili waweze kupona, ili waweze kuendelea. Juhudi ile Paulo anaongelelea ni juhudi ipi? Ni juhudi ya mtu kujitia nguvu, ni juhudi ya mtu kusimama.
Amen. Na sasa hiki ndicho ambacho kinastahili hata na sisi wateule tuliofika katika ibada hii ya leo tujue kwamba hatukuitwa tukae hivi, tuliitwa ili tukatangaze juhudi ya Kristo iliyo ndani yetu, ya kwamba kuna juhudi ya Kristo iliyo ndani yetu sisi. Bwana apewe sifa. Maana nataka nyinyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu, haleluya, niliyo nayo kwa ajili yenu. Nataka tu mjue, nataka muelewe. Paulo anaongea maneno haya na wewe umeyasikia na umeyasoma. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale walioondokea, haleluya, na wale wasioniona uso wangu katika mwili huu. Leo hatumuoni Paulo, leo hatumuoni, lakini leo tunasoma kwamba alikuwa na juhudi kwa ajili ya wateule. Twende mstari wa pili. Ili wafarijiwe mioyo yao. Juhudi ya Paulo, anapiga mbio ili wale wateule wafarijiwe mioyo yao. Bwana apewe sifa. Wafarijiwe mioyo yao, si juhudi ya bure. Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo. Amina. Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo. Juhudi ya Paulo anaofanya ni kwa ajili ya wateule, ni kwa ajili ya mioyo ya watu, ili wafarijiwe mioyo yao, waunganishwe katika upendo wa Kristo. Paulo anahubiri Injili ambalo liko wazi, na hicho ndicho hata nasi katika mchana wa siku ya leo ama katika ulimwengu huu wa leo tunastahili kukifanya, maana tuliitwa kuingia kwa wito wa Kristo, kufanya juhudi kumhubiri Kristo. Amen. Wito Paulo alio nao, juhudi alio nayo si ya bure. Anasema ili wafarijiwe mioyo yao, wafarijiwe mioyo yao. Moyo ulikuwa umevunjika. Paulo anafanya juhudi ya mtu ambaye moyo ulikuwa umevunjika hakutane na faraja imfariji moyo wake. Haleluya. Wakiunganishwa katika upendo. Wakiunganishwa katika upendo. Kwa hivyo kufika kipengele hiki ni mpaka mtu afanye juhudi ndani ya maisha yake, afanye juhudi ya kwamba sikuujilia wokovu tu bure, sikuujilia neema ya wokovu, maana neno linasema neema. Sikuijilia neema ya wokovu bure, niliijilia ili nifanye juhudi ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika mapenzi, hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Amen. Ni mpaka mtu afanye juhudi. Kuna vitu si za hivi hivi, kuna vitu si za hivi hivi, ni za mtu kufanya juhudi, na juhudi hii ni ya kumtafuta Kristo, ni ya kukaa faraghani.
Na Kristo, muelewane na Kristo, maana neno linasema ili wafarijiwe mioyo yao. Kwa hivyo ni mtu atambue kwamba kuna majira ya kufanya juhudi ya kumtafuta Kristo. Sio majira yote ya kukimbia na kulialia. Kuna majira ya kufanya juhudi unamtafute Kristo. Moyo uko hali ya juu juu, moyo umekuwa unaumia. Ni juhudi ya kufanya utafute Kristo. Ukifikia kipengele cha kupata kufarijiwa, umefanya juhudi. Bwana apewe sifa. Maana neno lasema ili wafarijiwe mioyo. Mioyo. Kufarijiwa moyo wako kunahitaji kufanya juhudi. Ni lipi ambalo umesikia moyo umeenda mbio? Bado unahitaji ufanye juhudi ili uingie kwa kipengele cha kufarijiwa moyo. Haleluya. Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo. Huwezi kuingia katika kuunganishwa kwa upendo kama hujafarijiwa moyo. Unahitaji ufanye juhudi, na ukiisha kufanya juhudi unaingia kwa kipengele sasa cha kufarijiwa moyo. Ukiibuka kipengele cha kufarijiwa moyo, basi sasa unaingia kwa kuunganishwa sasa. Haleluya. Wakiunganishwa katika upendo. Sasa wakati mwingine tumefanya juhudi kabisa tukamtafuta Kristo kabisa, usiku na mchana tumetafuta Kristo, tumekaa na Kristo, tumeongea naye, ametusikiliza kabisa, lakini kuna vitu bado. Maana mstari wa pili unasema ili wafarijiwe mioyo yao. Kufarijiwa moyo, nataka nikwambie, si kitu hivi hivi, ni kitu ambacho mtu amekaa na Jehova akafanya juhudi katika maisha yake, akamtafuta Kristo, akafika ile level Reverend usema, ukahesabu kila kitu kuwa hasara kwa ajili ya ile juhudi uliyofanya kumtafuta Kristo. Sasa ukifika kwa huu mstari wa pili, wewe uko mbali, maana neno linasema ili wafarijiwe mioyo yao. Unaingia kwa level ya kufarijiwa moyo. Unapokea hiyo neema, unafarijiwa moyo wako. Hauwezi kuruka kipengele. Unafarijiwa moyo wako. Kufarijiwa moyo ni tofauti na faraja zile huwa tunapatia watu wakiwa wamepitia changamoto za kuumiza mioyo. Hii ni tofauti na hiyo. Kufikia juhudi hii ya kufarijiwa moyo wako, umetembea na Jehova, umefanya juhudi sawa sawa. Sasa wakati mwingine tumelemea hapo, tumekataa kufarijika mioyo, tumekataa. Na huwezi kuvuka eti ukuje sasa uingie kwa level hii wakiunganishwa katika upendo. No! Mpaka kwanza moyo ufarijike, mpaka kwanza moyo udelete, mpaka kwanza moyo ufute, ili kuingia kwa faraja ya sawa. Kuna kipengele kinarukwa. Sasa tumefika, tuko katika makanisa, tuko katika shirika, tuko katika vitu vinavyounganisha wapendwa, lakini mioyo haikufarijika, mioyo haijapokea faraja, mioyo bado imebeba, mioyo bado haijadiliti vitu vile vilivyoumiza moyo. Ni mpaka moyo kufarijika, mtu aseme enough it is enough, nimechoka kubeba. Basi halafu achukue mlengo mpya, akubali kufarijika moyo. Bwana apewe sifa.
Shika moyo. Ndio sasa unafika nafasi hii ya kwamba sasa unaweza kuunganishwa, wakiunganishwa katika upendo. Leo unaweza kuacha mnatembea na ndugu hivi, mnatembea na dada hivi. Wewe unajua mliunganishwa katika upendo, unajua muko katika upendo, mliunganishwa na Kristo. Maana upendo huu haunganishwi na mwanadamu, unaunganishwa na Kristo. Unajua kabisa tunakwenda na so and so. Huyu ni ndugu wa karibu yangu, huyu ni mama ambaye humpatia mahitaji yangu, huyu ni mzee humpa mahitaji yangu, hata vitu vyangu vya ndani anavielewa, anajua changamoto zangu zote. Basi huyu ni mtu wa karibu, maana ninajua tuliunganishwa katika upendo, ako sawa.
Amen.
Lakini katika kuendelea unaanza kusikia yale mambo uliokuwa ukimweleza, maana ni mtu mliounganishwa kwa upendo. Unaanza kuyasikia huko huko. Kuliendaje? Alipokuwa amefika stage hii ya kufanya juhudi, alifanya juhudi vizuri sana, mpaka mimi nikamkubali, ni ndugu, ni ndugu. Lakini alipofika kwa stage hii ili wafarijiwe mioyo yao, hapo hakuzama ndani, hakushuka kabisa, akaweka moyo wazi, akakubali moyo ukamatwe na Jehova, akakubali moyo ukanyagwe kanyagwe sawa sawa, hahesabu kila kitu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Hapo alipita juu juu. Ndio sasa wewe ulipojua kwamba ameingia kwa level ya kuunganishwa, unaweza kumtizama ukaona tofauti na yule uliyekuwa unamjua, tofauti. Maana kuingia level ya kuunganishwa, wakiunganishwa katika upendo, kufikia level hiyo ni mtu amekamata moyo wake akaudhibiti, ameukamata. Na si hapa peke yake kanisani, hata kule nje hiyo tatizo lipo. Anakuwa sifa. Maana tulipokamatwa na Kristo tukaamua sasa tumeingizwa kwa nafasi ya kufanya juhudi. Hizi ni watu wa kufanya juhudi. Maana Paulo anasema si kwa ajili ya nyinyi peke yenu, hata kwa ajili ya wale waliondokea na wale wasioniona katika mwili huu, katika macho yao, hata hao wajue mimi ninafanya juhudi kwa ajili yao. Sasa sisi tulipopokea neema hiyo ya kufanya juhudi, tumewekwa kwa kiwango katika maisha yetu. Mtu afanye juhudi kwa ajili ya kwao, mtu afanye juhudi kwa ajili ya ndugu zake, mtu afanye juhudi kwa ajili ya mumewe, mtu afanye juhudi kwa ajili ya watoto wake, mtu afanye juhudi kwa ajili ya mke wake. Juhudi ili wafarijiwe mioyo yao. Stage ile uliofika, unastahili ile juhudi umeendelea kuifanya katika Kristo na kwa ajili ya wengine. Ukikutana na mtu hivi unamsikiliza, na kwa sababu moyo wako ulifarijiwa na ukakamatwa, ukaingizwa, ukaunganishwa katika upendo na Kristo, unaweza kuelewa mtu, unaweza kutochukua masaa na mtu, unaweza kutokaa kikao cha muda mrefu na mtu, maana wewe unatambua ni juhudi ipi ile unafanya. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao mlipookolewa mlipata kwenu hakuna listen to me. Nilikuwa nikisikiza mtu akisema kile kitu ambacho yeye na wale mmeingia kwa TikTok mmeona hiyo, kile kitu ambacho anachorithi angerithi kwa familia yao ni jina tu peke yake ile aliitwa. Sasa mimi nilikuwa nikiangalia hiyo nikasema mimi siwezi kufanana na huyu, na I wish huyu angeelewa. Mimi siwezi Pokea neema ya kufanya juhudi ya kuvunjavunja zile falme ambazo zingenisongeza mimi kwamba kile ninaweza kurithi mimi ni jina peke yake. No! No! Sasa sisi tuliokolewa tumepewa neema ya kuelewa hali vile inafanya, vile operation zinaendelea, utazame uangalie, hapana. Wakiunganishwa katika upendo. Mtu aliyefika stage hiyo ni mtu ambaye moyo uko sawa, ili wafarijiwe mioyo yao. Ukitembea kwa jamii yenu, unaangalia vitu vilivyokita mizizi, unaviambia ninaendelea kufanya juhudi hapa, siku zijazo patakuwa na mabadiliko. Ninaendelea kufanya juhudi, ninaendelea kufanya juhudi kwa ajili ya ninyi ndugu zangu. Huenda wasielewe hiyo, lakini endelea kulitamka. Ninaendelea kufanya juhudi kwa ajili ya nyinyi wanangu. Naendelea kufanya juhudi kwa ajili ya mke wangu. Siachi, naendelea kufanya juhudi, maana kuna vitu vitabadilika nikifanya juhudi. Bwana asifiwe. Kwanza hao ndugu zako watafarijiwa mioyo yao kwa kupata mtu anayesimama kwa nafasi kwa ajili ya kutetea ndugu zake, kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya dada zake, kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya watu wa kwao. You know, somebody, huyu ndugu yetu akija hapa huongea maneno. Jana nilipita mahali, halafu nilipopita mahali mama uza chai, si hapa mzee, kwengine. Kakunywa chai pale na tumaamuzi. Halafu nikaongea ongea maneno. Halafu akasema, hiyo si ndio unaona huwa tunapenda upitie hapa. Maana ukipita hapa kuna tumaneno huo unaongea. Tunawacha tukiwa sisi tuko na furaha na tunaweza kuendelea. Amen. Maana tulikuwa tukiongea habari ya ndugu mmoja alipelekwa operation, na akafanywa operation ya moyo, hakuamka. Wakaambiwa basi ndio ameenda. Nikamwambia basi kuna vitu ambazo. Alafu akanieleza vile hiyo Sunday alikuwa ni mchangamfu, hakumchangamfu. Nikamwambia kuna vitu ambavyo ni vya ulimwengu mwingine na watu wasivyovielewa.